Karibuni tena katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, ambaye alikufa msalabani kwa ajili yetu akatukomboa. Nataka leo wakati huu tena tupate neno la Mungu na himizo kutoka kwake Baba kupitia kwa neno lake. Hebu tufunike macho na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu Mfalme, tunakushukuru kwa neno lako wakati huu tunapoenda kulisoma ili ya kwamba tupate kuhimizwa na kupata encouragement kwa hili. Asante maana umenisikia, jina lako litukuzwe. Naombea msikilizaji popote alipo, watoto wa Mungu popote walipo katika nchi yetu, popote walipo katika Afrika na ulimwengu mzima, kwa sababu ya neno hili. Na ni kwa jina la Yesu nimeomba. Leo nataka nifundishe kuhusu wakati unapokwama, when you are stranded. Na ninataka nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ni wa 9, mstari wa 37 hadi 42. Ikawa siku ya pili waliposhuka mlimani, mkutano mkubwa ulikutana naye. Na tazama, mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti akisema, Mwalimu, nakuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu wa pekee. Na tazama, pepo humbwaga, naye mara akapiga kelele, tena humtia kifafa, huku anatokwa na pofu, wala hamwachi ila kwa shida, akimchibua chibua. Nikawasihi wanafunzi wako wamtoe, wasiweze. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichokuwa na imani, kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwachukuliana hata lini nanyi? Mleteni mwanao hapa. Alipokuwa katika kumwendea, pepo akambwaga chini, akamtia kifafa. Yesu akakemea pepo mchafu, akamponya mtoto, akamrudishia baba yake. Hili neno la Mungu ambalo linaandikwa na Luka Mtakatifu ambaye alikuwa one of the disciples wa Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika hali ya Kristo ya kutembea na kukutana na umati na kuzunguka hapa na pale kwa ajili ya kutangaza ufalme wa Mungu na kutangaza Injili na kuponya na kuinua wanyonge na kurekebisha wengi kupitia kwa mafundisho yake katika ulimwengu wakati ule alipokuwa. Tunaona ya kwamba aliendelea baada ya kuonekaniwa na Elijah na Moses. Baada ya kuomba aliteremka, na katika kuenenda kwake Biblia inasema makutano wengi walimfata, na walipomfata walikutana pamoja naye. Na neno la Mungu linasema kwamba umati ulikuwa mkubwa, na mtu mmoja katika ule umati akapiga kelele akisema, Yesu, mwanangu amekuwa mgonjwa, na nimesihi mitume wako wamguse wamponye, lakini hawakuweza. Maana kuna wakati mwingine anaanguka chini akikatokatwa, alafu anajichibua chibua na chijibua chibua mwili wake, kujichibua chibua mwili wake. Na mtoto wangu huyu ni mtoto pekee ambaye ninaye. Biblia inasema kwamba Yesu alipoona hili ama aliposikia hili, aliamrishwa yule mtoto ambaye huanguka kifafa aletwe kwake. Na neno la Mungu linasema kwamba alipoletwa kwa Kristo alianguka chini na akaanza kutoka pofu. Naye Yesu akakemea lile pepo la kifafa na akapona yule kijana, na akamchukua yule kijana kwa mkono yake mwenyewe na akamrudishia baba mzazi wake. Kwa hivyo tunaweza kujifunza nini wakati huu kwa ajili ya neno hili ambalo tunajengeka kwa neno hili? Mioyo yetu labda iko mbali na Bwana, lakini tunaposoma neno lake tunarudi, tunamrudia Mungu, tunarudi Tunapata tumerudi kwa imani, tunaendelea tena kushikilia imani kwa ajili ya neno la Bwana ambacho ni chakula. Kuna mambo manne ambayo ninataka niangalie katika passage hii ama sehemu hii ya Biblia ambayo tumesoma katika kitabu cha Luka. Jambo la kwanza tunataka tuone baba ambaye alikuwa na moyo uliokuwa umevunjika. Kwa hivyo wakati mwingine tunaweza kuwa stranded. Na hapa kuna baba ambaye moyo wake umevunjika na akawa stranded ama akakwama. Mtoto wake ni mgonjwa, hajui mahali ambapo atakimbilia. Ameenda kwa mitume wa Kristo wamponye, lakini nao wameshindwa kumponya mpaka wakati ambapo alimjia Kristo. Na wakati huu wote ambao anajaribu kwenda kwa mitume waponye mtoto wake, Biblia inasema ya kwamba huyu mzee hana raha, moyo wake umejaa huzuni kwa sababu ya mtoto wake wa pekee anaumia na anateseka kwa sababu ya pepo ya kifafa ambayo humbwaga chini na inamfanya anajichibua chibua mwili. Nataka tusome mstari wa 37 hadi 38. Na Biblia inasema hivi: Ikawa siku ya pili yake waliposhuka mlimani, mkutano mkubwa ulikutana naye. Na tazama, mtu mmoja katika makutano alipaza sauti akisema, Mwalimu, na kuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee. Hii habari inaonyesha ya kwamba huyu mzee was stranded, kwa sababu mstari wa 39 inasema kwamba natazama, pepo humbwaga, naye mara anapiga kelele, tena humtia kifafa, huku anatokwa na povu, wala hamwachi ila kwa shida, akimchibua chibua. Mzee huyu anapokuja kwa Yesu kwa sababu ya mwanawe ambaye anaugua pepo ya kifafa, ambaye ameteseka kwa muda, ambaye amempeleka kwa mitume wa Kristo wamponye, lakini hawajaomba, maombi yao haijafanya kazi ya kuponya mtoto huyu. Ilionyesha ya kwamba mzee huyu amebaki kuwa stranded, amebaki kuwa katika hali ya kukwama. Saa zingine hata shughuli zake na kazi zake hawezi kufanya vizuri. Shughuli za kila siku, kazi zake za kila siku, mambo yake ya maendeleo kila siku hawezi kufanya vizuri, kwa sababu anapoanza kufanya anakumbuka mtoto ambaye anateseka, anakumbuka shida ambayo labda usiku hakulala kwa sababu ya kuteseka kwa huyu mtoto wake. Na neno la Mungu linasema ya kwamba hata kama aliteseka, hata kama alikwama, lakini saa na dakika ilipofika, alifika kwa Kristo na mtoto wake alipata uponyaji. Kuna wakati mwingine mpendwa, ambao unanisikiliza mahali popote ulipo, kuna wakati mwingine unafika mahali unakwama. Labda umejaribu waganga, umejaribu wachawi, umejaribu kutafuta misaada kwa watu, lakini umekwama, umekuwa ukikwama. Saa zingine hata watu wamekupora pesa, wengine wamekupora mali yako, wengine hata wamekunyang'anya mali yako, wengine wamekunyang'anya uzima wako. Yaani shetani amekunyang'anya uzima wako kukupiga na magonjwa. Umeshindwa mtu ambaye unaweza kimbilia. Umejaribu mbinu zote, umejaribu mambo yote, lakini umekwama. Tuna Yesu anayeponya. Kukwama kupo, na roho ya kukwamisha mtu ipo, na majaribio na matatizo inapokuja inafanya mtu anakwama. Baba huyu amekwama, lakini suluhisho ipo ndani ya Kristo. Wewe umekwama wapi? Mtu mwingine wa pili ambaye tunataka tuangalie ni mtu ambaye ninamuita kwamba a helpless son. Mtoto wake hakukuwa na jinsi anaweza kujisaidia mwenyewe. Alikuwa katika hali ya kupigwa na pepo hili la kifafa.
Anatatizwa na nguvu za giza za kifafa, hana amani, anakuwa controlled na pepo hili la kifafa. Neno la Mungu linasema kwamba kila wakati anamtia kifafa, pepo hili linapoinuka linataka lifanye kazi ndani ya kijana huyu, linamtia chini, linambwaga chini, alafu mtoto huyu mvulana anaanza kujikunakuna na kujikatakata na kujikwarusa na kujichibua chibua mwili wake na nyama za mwili. Na neno la Mungu linasema kwamba na kijana huyu hata baba yake angeweza kumsaidia, mama mzazi angeweza kumsaidia, ukoo aliozaliwa ndani haukuweza kumsaidia, wanadamu hawakaweza kumsaidia, dini haingeweza kumsaidia. Lakini siku ilipofika, hata licha ya huyu mtoto pia kuwa helpless, hana mahali ambapo anaweza saidika, siku yake ilipofika ya uponyaji ilidhihirika na Kristo akadhihirishwa. Mtu wa tatu wanaitwa mitume wa Kristo, ambao nao tunaona ya kwamba they were just hopeless. So the third people ni the hopeless disciples. Hawakuwa na matumaini mengine. Ukisoma mstari huu wa 9 mstari wa 40 inasema ya kwamba nikawasihi wanafunzi wako wamtoe, lakini hawakuweza. Mwenye mtoto huyu mvulana huyu anaenda kwa Yesu anamwambia kwamba niliwasihi hata wanafunzi wako, mitume wako wamponye, wamwombee ili apate kupona, lakini hawakuweza. Which means ya kwamba mtoto huyu aliendelea kuishi maisha ya helpless. Lakini neno la Mungu linasema kwamba hata kama mtoto huyu aliendelea kuishi maisha ya helpless, nao mitume wake katika mstari wa 40 ambao tumesoma tunaona kwamba nao walikuwa hopeless. They had no other hope because walipoomba ikaonekana kwamba mtoto huyu haponi, labda ndio sasa kile kipepo kilimbwaga chini akaanza kujichibua chibua. Wanafunzi wa Yesu wakawa hopeless. Sasa wakashindwa, tunaweza kufanya nini? Tuko peke yetu, tumebaki peke yetu. Ndugu yangu, maybe you are stranded because umefika at a point when you are hopeless. But there is Christ ambaye anaweza. Hopeless inapofika kwa mtu inamaanisha ya kwamba hana matumaini mengine zaidi ya mahali ambapo yupo. Labda ni misukosuko imekufinya, imekutatiza, imekusukuma, umefika mahali kwa ukuta. Vijana wanasema amefika ukutani, ama Waswahili wanasema amefika ukutani, ama kila mtu anasema kwamba amefika ukutani. Yaani umefika mwisho, hauna mahali pengine ambapo unaweza saenda, unakuwa hopeless. Tuna Yesu anayeweza. Wana wa Israeli walipoanza safari ya kwenda katika nchi ya ahadi wakiongozwa na Musa, walifika katika bahari ya Shamu. Mbele kuna bahari, kulia kushoto kuna milima mikubwa, hawawezi kwenda huku, hawawezi kwenda huku, na nyuma Farao yuko na majeshi wake na farasi wake. Lakini walipofika pale, they became hopeless and helpless. Lakini Mungu alipoitwa kutoka mbinguni na Moses, Mungu akamuuliza Moses, wanilia nini? Shika matumaini na uwe na matumaini, kwa maana kumbukeni jinsi nimewaongoza kutoka Misri mpaka hapa mahali ambapo mmefika. Hata kama bahari kuna mbele, hakuna lolote lililo ngumu kwa Mungu. Kwa hivyo naweza kuwa uko hopeless, naweza kuwa hauna matumaini kabisa, imeisha, imerudi nyuma, lakini bado ukimwamini Yesu kuna matumaini. Mtu wa nne ambaye tunataka tuangalie katika hali hii, ambaye yeye anaweza mambo yote, it is the healing King of Kings or the healing Lord. Mstari huu wa 42 inasema hivi: alipokuwa katika kumwendea yule kijana, sasa amepelekwa, Yesu amemuita kijana. Alipokuwa akimwendea Yesu, pepo mchafu alimbwaga chini, akamtia kifafa. Yesu akamkemea pepo mchafu, Akamponya mtoto, akamrudishia baba yake. Kwa hivyo nao tumepata suluhisho ya kwamba we have now a healing savior. Baba ya kijana alivunjika moyo. He was broken. Moyo wake ulikuwa umevunjika, anashindwa aende wapi na atoke wapi. Kijana ambaye alikuwa na pepo hili la kifafa alikuwa hana mtu mwingine ambaye anaweza kumsaidia, so alikuwa helpless. Grupu ya tatu ni ya mitume wa Kristo ambao hawakuwa sasa na matumaini mengine, maana wameombea kijana, wamemaliza kuomba, hata kama ni kuomba sana, wameomba maombi marefu, wameomba maombi sana, lakini pepo halikumtoka kijana. So they were hopeless. There was now hopeless in them, ya kwamba tufanye nini sasa? Lakini mtu wa nne ambaye alionekana na ile kukwama kukaisha, na ile helplessness ikaisha, na ile brokenness ya moyo ikafika mwisho, na ile hopelessness ikaifika mwisho, anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mtu wa nne anapodhihirika, anapoonekana katika maisha mwako, ile kuvunjika moyo inafika kikomo. Yesu anapodhihirika, the healing savior anapodhihirika, ile kuwa helplessness inakwisha, inakoma. Ile kuwa hopelessness inafika mwisho. Mungu wetu ni Mungu ambaye anabadilisha kule kukwama, that strandedness, ile kukwama inarudi, inaanza kufanya kazi. Kijana alipona akafurahi Yesu alipodhihirika. Baba yake alifurahi, maisha yakaendelea. Mitume walipoona jambo hili walishangaa na wakafurahi, kwa sababu Mwokozi wetu anayeponya ameponya kijana huyu. Hata licha ya hao waliomba na haikufanyika, lakini walijua kwamba wana Bwana ambaye anaweza yote. Matumaini yalipatikana, kuinuliwa kwa imani kulipatikana, uzima ulipatikana tena, uhai ndani ya kijana ulipatikana tena. Mahali ambapo upo, inaweza kuwa ni magonjwa yamefanya umevunjika moyo, umetembea kwa matibabu wengi sana, hospitali zote umetembea, labda umetembea katika hospitali ya Kenyatta, Nairobi West, Nairobi Hospital, umeenda hospitali zote, umeenda hata hospitali za ng'ambo. Mahali ulipo umejaribu matibabu wa mitishamba, imekwama mpaka umeshangaa, ni nani ambaye atanisaidia na shida hii? Ni nani ambaye atainua mimi mahali ambapo nimekwama hapa, katika matope haya, katika shida hii, katika matatizo haya? Umeshindwa la kufanya, hauoni msaada mwingine. Msaada uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Wakati ambapo Shadraka, Meshaki na Abednego walipotupwa ndani ya tanuru ya moto, Biblia inasema kwamba Mfalme Nebukadneza alipokuja akachunguza aone vile wameuguza ama wameungua, alikuta mtu wa nne akiwa ndani ya ile tanuru ya moto. Biblia inasema kwamba hakuna hata uzi kidogo tu katika nguo zao uliweza kuchomeka ama kuungua. Wewe mahali ulipo kuna mtu wa nne. Are you stranded? Yesu anakuita. Are you stranded? Yesu anakutafuta. Inaweza kuwa ulikuwa na vitu zamani, watu walikupenda siku hizo, lakini vilipokwisha ama maisha yaliposambaratika, pesa zilizosambaratika, mali ulikuwa nayo ilisambaratika, ukabaki peke yako. You are hopeless. You are hopeless. You are stranded. You don't have anybody to stand with you. Come to Jesus. He is able. He is there where you are. He is the Lord of Lords. He is the King of Kings. He is our healer. Just come to him. Just call upon his name. He is able and willing to answer you wherever you are. He can meet you wherever you are. Wherever you are, again, Jesus is there with you. Let's bow down and pray. Na kabla sijaomba, Maybe hujakombolewa na unasikiza sauti hii. Mwamini Yesu na ukiri dhambi zako na umtumainie Kristo. Yeye ndiye Bwana na ndiye Mwokozi wa maisha. Damu yake inaokoa. Jina lake ukiliitia, mambo yote ni shwari. Situmainie dini tu, tumainia Yesu. Situmainie wanadamu, tumainia Yesu. Atakujaza na nguvu zake za Roho Mtakatifu na atakuongoza na kukuwezesha. Tunapoendelea kungojea siku ya tarumbeta iliye, twende tumlaki mawinguni, tukikaa pamoja na Bwana milele. Hebu funika macho mahali ulipo na tuombe pamoja. Mwenyezi Mungu Baba wa milele, tunakushukuru Baba, tunakuinua tena. Neno lako Baba tumelisikia. Kuna mpendwa huyu ambaye ako stranded mahali. Kuna mpendwa huyu ambaye he's broken. His heart is broken. Moyo wake umevunjika kwa sababu ya yote aliyoyasikia. Kwa habari hizi mbaya, habari hizi za kutisha amezisikia. Moyo wake umevunjika. Mpendwa huyu hana mtu ambaye anaweza kumsaidia, yuko peke yake. Mpendwa huyu Baba Mfalme hana matumaini kabisa, yamepotea. Lakini tuna Yesu ambaye ni Mwokozi na anaponya. Baba, tunakuhitaji. Ponya mtu huyu magonjwa yake, fungua watoto wako wabarikiwe, wainuliwe. Wengine wamekaa miaka mingi bila kazi, wengine walijenga nyumba zikafika mahali zikakwama, wengine walinunua tu mabati imekwama, kuanza nyumba imekuwa shida, wengine hata kupata shamba ni shida. Mwingine alinunua shamba na urogi ukafata hilo shamba limemtorosha ndani, anahangaika, ako stranded. Baba, ninawaombea. Naombea hata watoto wetu ambao wanaenda kufanya mtihani muhula huu wa kumaliza mwaka. Tunakushukuru na tunakutukuza. Baba, bariki watu wako popote walipo. Bariki hata nchi yetu, tuwe na amani, na Yesu aendelee kutuwezesha. Asante kwa mkono wako Baba, na ni kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu nimeomba. Amen. Asante. Amani ya Yesu ikae pamoja nanyi. Amen.